Elsewhere, leaders in Nakuru County, led by former Governor Lee Kinyanjui, have hit out at Governor Susan Kihika over her continued failure to obey court orders on the reopening of Nakuru War Memorial Hospital. The leaders spoke during the burial of David Omathingira, a patient who died hours after he was transferred to another facility while on ICU, following the forceful takeover and closure of the disputed hospital by the county government. The leaders now want President William Ruto to intervene in the matter that has left many patients unable to access critical health services.
Ati hospitali ambayo iko na madaktari na wagonjwa, they are being attacked even when having dialysis. Even in times of war, hospitals are never attacked. Ati our doctors wanajificha ili waende wakaangalie mgonjwa.
Hii tunataka tuambie mheshimiwa wetu rais kwamba hii maneno yetu ya Nakuru County hii ni yetu sisi peke yetu, na hakuna ukabila hapa. Sisi wote tuko jamii moja kama Nakuru County, na sisi wote tumeongea kama sauti moja. Hapo tu ndio tunataka tuseme ya kwamba saa hii kaunti yetu hakuna driver mwenye anaendesha. Sisi tumefunga macho, Mungu atuongoze mpaka 2027 tutarekebisha hiyo makosa.
Kama hatutaheshimu court order ikipeanwa ya kufungua mpaka mkubwa ya polisi, let me alert even the president to know, Nakuru hapa tumenyanyaswa kabisa. Si polisi iko chini ya governor, si county commissioner ako chini ya governor.
Court order lazima iheshimiwe na hiyo hospitali ifunguliwe mara moja, kwa sababu hiyo hospitali ya War Memorial ilikuwa hospitali ambayo kuna partnership between the government na hiyo mzungu, lakini sasa hatuna hospitali mzuri Nakuru.